Kuwa bora.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile anachonijalia kila siku, na ninapopata nafasi ya kucheza huwa anajaribu kumpa kwanza support mwalimu, pia wachezaji wenzangu kwa kuniamini katika umri mdogo kucheza mechi kubwa ni jambo zuri kwangu.
Mchezo wa leo unauzungumzaje kiujumla?
Ulikuwa mchezo mgumu kwa sababu timu zote zimejiandaa. Yanga ni timu kubwa, lakini tuliingia kwa kuiheshimu. Tumefanya yale aliyotuambia mwalimu kwenye 60%, japo hatujafikia 100, lakini tumefanikiwa na tulichokipata ndo kama kile.
Mnakwenda fainali na bado haijajulikana mnakwenda kucheza na nani. Nyinyi ndio mmetangulia. Unatamani kwenda kucheza na nani?
Yote si tupo open. Yeah.
Unahisi fainali itakuwaje?
Fainali itakuwa nzuri.
Umejipangaje?
Fainali itakuwa nzuri kwa sababu sisi kila siku tunajiandaa. Tunaamini kikosi chetu, tunamwamini mwalimu wetu, tunaamini viongozi wetu. Inshallah tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Nini unawaambia sasa washabiki wenu wa Azam ambao kidogo walianza kukata tamaa kutokana na mwenendo wao wenu ulivyokuwa unakwenda?
Watupe support kwa sababu kwenye mpira kuna vipindi vingi, hamwezi kushinda mechi zote, kila siku nyewe mshinde tu. Kuna siku mtafungwa, kuna siku mtasare, lakini ni kujiandaa. Tumejiandaa, tumetengeneza timu na tunawapa kile tulichokuwa nacho. Mwenyezi Mungu atasaidia, tutazidi kuwa imara zaidi. Asante sana. Kwanza ni mashindano ambayo yanachezwa sana na vijana. Ni opportunity kubwa kwa sababu katika timu za Zanzibar vijana ni wengi. Ni jambo la kufurahia sana kwa sababu mpira sasa umebadilika, wanachezwa na vijana. Kwa hiyo hiko ndio nilichojifunza, ni kitu kizuri.
Nani alikusumbua katika timu ya Yanga leo?
Hawa wachezaji wote wamenisumbua kwa sababu mechi ilikuwa ngumu.
Kwa upande wa Yanga nani sasa ulikuwa umejifunza kwake?
Kujifunza kwake? Nimejifunza kupitia position ambazo wanazozicheza. Kina Roko, kuna Mtibazonkiza, Faridi, wote wamenizidi. Ni mablaza ambao wamecheza kwa kipindi kikubwa kwa mafanikio, kwa hiyo lazima nijifunze kutoka kwao.
Tepsi, una kipi cha kuambia sasa wachezaji wenzako ambao ni wachanga wanachipukia, wanatoka timu ndogo kwenda timu kubwa, lakini mara nyingi wanapopata nafasi haitumiki vile ambavyo ipasavyo?
Kwa focus to head up basi na kufanya vile ambavyo walimu wana
5 kuisha. Zile za nyongeza ilikuwa inaonekana kila mtu kama anajivuta hivi kwenda. Ulikuwa unaogopa pale?
Ilikuwa hamna mtu anayejivuta kwenda, ila ilikuwa tu tunakumbushana bwana, tukienda pale tufanye vizuri tuweze kufunga. Asante sana.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Goal! Wow.